Legend wa mziki wa hip hop.
Tunapokuwa mimi na Professor J, sasa ngoja niwafundishe.
Tanzania.
Unajua utangazaji pia sio vibaya kufundishwa, sawa? Napokuwa legend, neno legend unalitumia napokuwa niko mimi na Mr Blue, napokuwa niko mimi na Diamond Lavalava, napokuwa mimi na Professor J, huwezi kusema Unaweza kunisikiliza?
Legends.
Nawapa kwa faida yenu wote, sio wewe, siongei na wewe, naongea kwa nyinyi wote, sawa? Unapoona mimi na Professor J hauwezi kusema my legend, huwezi. Nani hapa anaweza kaamini kweli hapa ni ma legend wawili? Yupo mtu anaweza kaamini hilo? Professor ni legend, mimi ni rookie. Unapotuita sisi wote ma legend, niko na professor, professor hawezi kusema kitu, lakini mimi na mshua lazima anajiuliza, eh bwana, hivi imekuwa sasa hivi mimi na Chidi tunaitwa legend, ni kosa ama nakosea? Nakosea?
Haujakosea.
Tutafanya yani professor asahau yaone nao nimekuwa legend na Chidi sasa. No, au vipi? Sasa Chidi anasoma ananisikiliza mimi. Leo nakuwaje mimi legend na Chidi? Na Chidi nikanami nikae kimya. Ya tupo hapa unasemaje? Ah, no. Hapana. This is a brother.
I understand.
Hata katika miguu huyu. Hata katika miguu ni brother tayari. Huwezi ita legend.
I understand.
Tumia neno la kitangazaji zuri.
Kwa tupo na legend na
Legend, wala uhitaji kuita rookie. Nimesema composition, mimi ni rookie. Lakini tukiwa kama hivi ni brother yetu Professor J the legend wa muziki na Chidi Benz kama msanii wa muziki wa muda wote, si ndio?
Ina maana Chidi Benz ukikutana na baadhi ya wasanii wengineo unaweza ukawa wewe ni legend. Ukiacha mbali.
Hii isiwe mada. Iko very serious kwamba Professor ni legend kwake, mimi sio legend. Isigeuke kwa mada ito kwa serious.
Sawa sawa. Shukrani sana brother.
Sana.
Kama profesa ataweza kuzungumza.
Bana poa. Tutazungumza basi mwanangu.
Sawa.
Au sio? All the best.
Profesa J, heshima kubwa sana Chidi Benz ametoa hapa kwako.
Yeah.
Hiyo unaitafsiri vipi kwa career yako muziki?
Oh yeah.
Kila siku nasema kwamba hakuna jambo jema kama kumpa mtu heshima yake akiwa hai. Sasa ukisikia mtu kama Chidi anajiongeza, anaona kabisa kuna jambo la kusema kama alivyosema. Ndio maana nilikuwa nacheka tu kwa sababu namjua Chidi tangu day one. Kwa hiyo nimefarijika tu kuona kwamba kuna baadhi ya watu bado wanaendelea kujua kazi kubwa tulioifanya kutoa muziki ilipotoka mpaka hapa ilipo, na bado wanatupa respect. Hata kitendo cha kualikwa leo kuwa hapa tu tayari ni respect kubwa sana. Nimeona ma legend wengine kina Inspector, kina Feruz na watu wengine, so enough respect.
Pengine inatafsiri wapo baadhi ya wasanii wasioheshimu wasanii wakubwa kama nyinyi mlioweka mwanga kwenye muziki huu.
Ya, siwezi kusema sana lakini
Chidi Benz alihama Ilala na Ilala alikuwa amebeba mabegani. Vipi sasa ulikohamia? Unaweza kubeba mabegani vile vile?
Nilikuhamia sasa hivi sijahamia bado.
Dar es Salaam Stand Up ni ngoma kubwa sana. Ulitumia muda gani kuiandika ile ngoma?
Ya zamani sana hiyo.
Na ulitumia muda gani kuandika?
Kama dakika 10.
Chidi Benz amekuwa ni mtu ambaye anakuja na kupotea. Tumeona Wanene wamekufanyia, walikufanyia, walikumanage. Je, Wanene ndio mameneja wako mpaka sasa?
Hawakuni manage.
Mbona amekufanyia video nyingi sana?
Studio kama nilivyorekodi sehemu zingine. Nimerekodi sehemu zingine mara nyingi kuliko hata Wanene. Wanene nimerekodi nyimbo chache.
Nazungumzia upande wa video production.
Na video nyingi sehemu nyingine kuliko Wanene.
Hatuzioni kwenye mtandao.
Hujaangalia?
Wakati.